Karibu mtazamaji wa Azam TV katika kipindi cha Muamala, kipindi ambacho kitakuletea mengi kuhusu uchumi, biashara na uwekezaji. Leo hii nipo katika eneo la EPZA, eneo maalum kwa ajili ya uwekezaji wa viwanda vya mauzo nje. Eneo hili lina viwanda mbalimbali ambavyo vingi bidhaa zake huuzwa nje. Ungana nami Rehema Salim, karibu. Eneo hili maarufu kama Benjamin William Mkapa Special Economic Zone, mojawapo ya maeneo ya uwekezaji yaliyopo katika nchi hii lenye viwanda zaidi ya 20 ambavyo vimechochea uwepo wa ajira ya watu zaidi ya 8,000. Lakini je, tunaposema EPZA tunamaanisha nini na kwa nini eneo hili lilianzishwa?
EPZA ni taasisi, Export Processing Zones Authority. Sasa chini yake kuna maeneo ya aina mbili. Kuna EPZ, Export Processing Zone, kwa hiyo ni maalum kwa viwanda ambavyo vinazalisha kwa mauzo ya nje. Halafu kuna Special Economic Zone, SEZ. Hilo nalo ni eneo maalum la kiuchumi ambalo ndani yake unaweza kukuta EPZ imo, unaweza kukuta bandari huria, unaweza kukuta Technology Park, unaweza kukuta kuna shughuli nyingi zaidi, si aina moja. EPZ ni EPZ, ni viwanda tu, lakini Special Economic Zone inakuwa na nafasi ya shughuli nyingine.
Tunapozungumzia suala la uchumi wa viwanda tunamaanisha nini?
Tulianzisha sekta ya viwanda, walianzisha wazee wetu baada ya uhuru, wakajenga na ilikuwa inafanya vizuri, ilikuwa inatusaidia, iliondoa utegemezi wa bidhaa kadha wa kadha tulikuwa tuagizi toka nje, wanatoa ajira kwa watu, na kila mtu anajua kwamba maendeleo ya nchi ni pamoja na kutoka kutegemea kilimo tu kwenda kwenye viwanda.
Baada ya kupata uhuru kutoka kwa wakoloni, Tanzania ilijaliwa kuanzisha viwanda vingi, lakini baadaye vilishindwa kufanya kazi na ikabidi vife. Kwa upande wa Tanzania, tulikosea wapi?
Ukitaka kuleta maendeleo ya viwanda, yapi mambo ya msingi? La kwanza ni wazi, maendeleo ya viwanda kama maendeleo yote, lazima kuwe na amani, kuwe na utulivu, nchi iwe stable, social stability. La pili, natakiwa uchumi uliotulia. Wanasema kitabu macroeconomic stability. Nchi iwe imetulia kiuchumi, hakuna mfumuko wa bei. Kwa sababu ikiwa mfumuko wa bei ni mkubwa, gharama za uzalishaji zinapanda kila wakati. La tatu, miundombinu. Huwezi kujenga sekta ya viwanda bila kuwa na miundombinu. Sasa si miundombinu tu ya usafirishaji, ni muhimu sana kwa sababu uweze kuchukua malighafi kutoka inakotoka peleke kiwandani, ukimaliza yale mazao yaweze kupelekwa masokoni kunakotakiwa kwa haraka. Miundombinu, umeme, ni wazi ungesema hilo la kwanza kabisa kwamba bila umeme huna viwanda. Lakini umeme ambao haukatiki katiki, umeme ambao ni wa bei nafuu, kwa sababu umeme ukiwa ghali sana ina maana gharama ya uzalishaji iko ghali sana, pia hutapata viwanda. La nne, nasema human capital, rasilimali watu. Lazima una wafanyakazi wenye stadi, lazima una uongozi mahiri, unaweza kuongoza viwanda, uwe na wataalamu ambao pamoja na kuzalisha pia bado wanaendelea kuwa wanabuni mazao mapya, innovation. Na la tano tuseme taasisi. Kwa tafsiri ya neno Kiingereza wanasema institutions, lakini tuliangalie kwa maana mbili ya institutions. Institution kwa maana ya unaweza kusema utamaduni na tabia na miiko inayoendana na mfumo wa viwanda. Viwanda vina nidhamu yake ya kufanya kazi. Si kila kitu lazima ufanye kwa mpango unavyotakiwa, kwa utaratibu, kwa kufikia viwango fulani vya ubora, vya tija ya uzalishaji, yote hayo.
Soko la bidhaa zitokazo nje ya nchi linakuwa siku hadi siku, kitendo ambacho huzifanya bidhaa zinazozalishwa hapa nchini kukosa soko la ndani kutokana na baadhi ya bidhaa kuwa na ubora hafifu.
Lakini uwepo wa viwanda katika maeneo haya ni kiashiria tosha kuwa hata bidhaa bora zinazokidhi soko la kimataifa pia huweza kuzalishwa hapa nchini.
Kwa hali ya biashara sisi hapa uzalishaji bado haujafikia kiwango ambacho tunataka kuzalisha, sababu tuna expect kuzalisha pisi 250,000 kwa mwezi, lakini sasa hivi tunazalisha pisi 90,000 mpaka 120,000. Yes, ukikompea na nchi nyingine bado tuko nyuma kidogo, lakini pia pamoja na hivyo tunashukuru kwa sababu wafanyakazi still wanaonyesha juhudi ya kuongeza uzalishaji ukilinganisha na tulikotoka. Tulikuwa tunazalisha labda pisi 30,000 mpaka 60,000 kwa mwezi, kwa sasa hivi at least imeongezeka, na pia tuna wateja wa kutosha, ila uzalishaji ndio bado ni tatizo kwetu sisi. Wateja wapo na wateja wetu wakubwa ni tunauza bidhaa zetu Marekani, soko la Marekani kupitia fursa ya AGOA. Yeah, na bidhaa zetu ni Levi's, Wrangler na TCP, Children Place. Na pia tunazalisha Primark, bidhaa ambazo tunauza Ujerumani, Uingereza na Czech Republic. Yeah, ni masoko yetu ambayo huwa tunapeleka bidhaa zetu.
Huyu ni mfanyabiashara kutoka Mexico ambaye amefika hapa Tanzania kuhakikisha kuwa anapata bidhaa zilizo bora.
We are producing in Kenya, Lesotho, Mauritius, but new projects will be East Africa, Kenya, Tanzania.
Je, nini kimemvutia?
We want to develop our brands here.
Tunataka kukuza biashara yetu hapa Tanzania.
Start all the products here is goes to the United States, export to the United States, and we want to grow in the East Africa region, put more orders, and we already see that the growing on Africa will be very good for the next 5 to get more efficiency and more quality.
Bidhaa zote tunazonunua hapa zinaenda nchini Marekani. Tunataka kujikita zaidi katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Ndani ya miaka 5, soko la Afrika Mashariki litakuwa kubwa, kwani bidhaa zitokazo hapa zina ubora wa hali ya juu.
Si bidhaa za nguo tu zinazozalishwa katika eneo hili la EPZA, vifungashio navyo pia vinazalishwa katika eneo hili. Papercraft International ni moja ya mazao ya wawekezaji wazawa chini ya SSB Group of Companies. Je, wanazalisha nini?
Tunazalisha mifuko kwa ajili ya sister company yetu ambayo iko Uganda na Rwanda, ambayo inaitwa Bakhresa Grain Milling Uganda and Bakhresa Grain Milling Rwanda. The majority exports tunapeleka pale, local tunaruhusiwa only 20%. Tuko ndani ya EPZA tunaruhusiwa 20%. Kwa hiyo naweza kusema kwamba hata tungepata like percentage zaidi na market zaidi locally, tungeweza kuuza zaidi kama Uganda tunavyouzaga.
EPZA ina malengo ya kupanua maeneo ya uwekezaji kwa kuanzisha mengine kama Kurasini Dar es Salaam, Bagamoyo, Mtwara pamoja na Kigoma kuwa maeneo maalum ya viwanda. Lakini je, ili uweze kuwekeza katika maeneo haya ni vigezo gani huzingatiwa?
Mwekezaji wa nje akitaka kuja kuwekeza, tunaambia mtaji wake usiwe chini ya dola 500,000. Na kama anakuja EPZ, mauzo yake ya nje yasipungue dola 500,000 kwa mwaka. Mwekezaji wa ndani yeye mtaji wake 100,000 na mauzo yake ya nje yasipungue 100,000. Kwa special economic zone mahali kama hapa, ambao si lazima, kwa sababu EPZ wana viwango, lazima auze 80% au zaidi. Akiuza 100% nje sawa, lakini kima cha chini ya 80%. Special economic zone iko chini zaidi, lakini vile vile mwekezaji wa nje dola 500,000 na mwekezaji wa ndani dola 100,000. Sasa pamoja na hayo, nachotakiwa ni kwamba anatuletea ule mpango wake wa biashara, anataka kufanya nini, anataka kuzalisha nini. Tunaupitia. Sasa kuna viwango ama kuna masharti mengi kidogo, kwa maana vigezo. Tunaangalia kwenye hizo vigezo, kama amepita hivyo vigezo basi, na ule mpango wake ambao anauleta utakuwa ni sehemu ya makubaliano na sehemu ya ile license yake.
Karibu tena katika kipindi cha Muamala. Leo tunazungumzia sekta ya viwanda katika ukuaji wa uchumi. Nchini Tanzania kuna viwanda vingi vimeanzishwa na wawekezaji wazawa na wengine kutoka nje ya nchi, hasa vile vya kusindika mazao ya chakula, vinywaji, viwanda vya nguo na viwanda vya mazao ya mbao. Ujenzi wa kiwanda cha chuma kule Liganga na makaa ya mawe ya Mchuchuma ni mojawapo ya viwanda vya msingi na mama vitakavyochochea kasi ya ukuaji wa viwanda nchini na uchumi kwa ujumla.
Nini sasa kifanyike ili sekta hii izidi kuchangia uchumi?
Ili uchumi ukue, mojawapo ndio nasema lazima kuwe na uwekezaji kwenye viwanda. Na vile viwanda vitaleta ajira. Ajira ikileta watu wakipata mishahara mizuri, hata kama anapata mwanzoni sio mizuri sana, lakini angalau wengi, unajua kupata kipato kwa kufanya kazi ni nafuu mara mia kuliko ni kupata kipato kupewa tu hela ya bure. Wanasema kwa vile jamani hamna ajira, kila mtu anaoa anapata laki mbili mbili, lakini hujaifanyia kazi. Yaani hairidhishi kwa binadamu kuliko ni ile kufanya kazi ile kupata riziki yako kwa kutoa jasho lako mwenyewe. Ili wawekeze wanahitaji umeme wa uhakika, nishati ya umeme, wanahitaji vile vile maji ya uhakika. Ndio maana katika miradi mikuu ambayo itazinduliwa na karibu na malizika sasa hivi ni ule wa kuleta maji ya kutosha Dar es Salaam. Maana viwanda na vingine inabidi viingie gharama ya kununua maji au kuchimba wenyewe visima. Sasa yote inakatisha tamaa kwa maana ya ukuaji wa uchumi.
Nishati ya gesi iliyopo Mtwara imekuwa kivutio kwa wawekezaji wengi kuja kuwekeza nchini kutokana na uwepo wa nishati ya umeme wa uhakika utokanao na gesi. Sekta ya viwanda imechangia kukua kwa pato la taifa yaani GDP kwa wastani wa 8% kwa miaka ya hivi karibuni, huku ikiwa ni sekta ya tatu kwa kuchangia pato la taifa. Dr. Adlehem Meru ni katibu mkuu wa Wizara ya Viwanda, Uwekezaji na Biashara, anazungumziaje mikakati ya serikali kuhusu sekta hiyo?
Katika nchi yetu viwanda vina mchango wake vile vile katika kujenga uchumi huu. Kwa sasa hivi mchango wa viwanda si mkubwa sana, ni takriban 10% mpaka 12 za pato la taifa ndio zinazotoka katika viwanda. Lakini tuna malengo makubwa ya kuhakikisha kwamba tunavuka hapo, tunakwenda mbele. Miaka ya nyuma tumekuwa viwanda hatuvipatii kipaumbele kikubwa, na ndio maana mchango wake haukuwa mkubwa kama tunavyotegemea. Lakini kwa dhana ya sasa hivi tumejipanga vizuri kabisa kuhakikisha kwamba viwanda vinachukua nafasi yake na vinafikia kuchangia katika pato la taifa 15%. Na hilo ndilo lengo tulilojiwekea, kwamba tutoke hapa kwenye 9% mpaka 10 na kufika 15% ifikapo mwaka 2020. Kwa sasa hivi kuna sekta nyingi zinazochangia. Sekta ya madini inatoa mchango mkubwa, sekta ya utalii inatoa mchango mkubwa, na kilimo kinatoa mchango mkubwa vile vile. Lakini imani yetu ni kwamba tunataka tufike mahala ambapo viwanda vinachukua hiyo nafasi, viwanda vinatoa mchango mkubwa katika kukuza uchumi, lakini pia viwanda vinatoa mchango mkubwa katika kujenga ajira katika nchi yetu.
Malengo ya serikali ni kuhakikisha kuwa Tanzania inakuwa nchi ya viwanda na angalau sekta hii iweze kuchangia pato la taifa kwa 40%. China imeteua Tanzania kati ya nchi za Afrika Mashariki na zile za kusini mwa Afrika kuwa kitovu cha mapinduzi ya viwanda katika ukanda huo kutokana na kugundulika nishati ya gesi miaka ya hivi karibuni.
Tunalolitanguliza sisi ni kwamba tunataka hizi sekta ziungane. Tunataka biashara inayofanyika iwe ni ile inayotokana na viwanda, kwamba viwanda vizalishe, halafu bidhaa zinazozalishwa ndio ziwe za kufanyia biashara. Tunajitahidi kupunguza sana uagizaji, biashara ya kununua vitu kutoka nje, kwa sababu tunaponunua vitu kutoka nje tunarudisha chini uchumi wetu, lakini pia tunazuia kukua kwa viwanda. Kwa mfano, kama tunaweza kuzalisha sukari katika nchi yetu, kwa nini mtu aagize sukari aje kuuza? Hii inarudisha chini ukuaji wa viwanda. Kwa hivyo tunalolitaka sasa hivi ni kwamba viwanda ndio vishamiri, ili kusudi tupunguze biashara za bidhaa zinazotoka nje.
Sera bora za uwekezaji ndio chachu ya ongezeko la wawekezaji. Je, serikali ina mkakati gani?
Sasa hivi tayari tumeshaanza mchakato wa kuzipitia sera zetu ili kusudi ziweze kuwa ni sera wezeshi. Upande wa uwekezaji inabidi iwe ni sera ambayo mwekezaji akiisoma hata yeye mwenyewe inamvutia kuja kuwekeza katika nchi, kujitahidi kutoa matatizo yote na changamoto zote ambazo zimejitokeza katika suala la uwekezaji katika nchi yetu, ili kusudi tuweze kujenga mazingira ambayo ni wezeshi kwa mwekezaji kuja na kujenga kiwanda bila matatizo. Lakini kwa upande vile vile wa viwanda, tunabadilisha sera ya viwanda, tuifanye iwe ya kisasa zaidi, viwanda vidogo, viwanda vya kati na viwanda vikubwa, tuweze kupata sera nzuri ambazo zinaweza kuwavutia wawekezaji. Lakini pia katika kufanya biashara, tumekuwa na matatizo mengi katika ufanyaji wa biashara katika nchi yetu. Wafanyabiashara wengine wamefika mahali wanakwepa kodi, wengine wamefika mahali wanatumia njia za ajabu ajabu kuleta bidhaa. Kwa hivyo unakosekana ushindani ulio mzuri, na hiyo inawakatisha tamaa wafanyabiashara wengine.
Kwa hiyo tunaingia sasa hivi kuiboresha kabisa sera yetu ya biashara ili kusudi iweze kuwa na mazingira mazuri kwa kufanya biashara. Mikakati sisi kama wizara ambayo tumejiwekea ni kwanza kabisa kuona ni viwanda vya aina gani ambavyo tunaweza kuenda navyo haraka. Tunajua kwamba kuna viwanda vimebinafsishwa kwa miaka mingi, lakini wale ambao wamevichukua hawafanyi lolote. Wengine wamefanya imekuwa magodown, wengine wanavihujumu, vingine vibaki, ukifika pale sasa hivi wanaishi popo tu. Kwa hivyo tumeishaanza hilo zoezi, sio kwamba tunatarajia kuanza, tumeshaanza kuvihakiki na kuvipitia tena hivi viwanda ili kusudi tuwaulize ni kwa nini hamviendelezi, na kama hawaviendelezi kwa kushindwa kuviendeleza, basi tuambie kwamba turudishieni, tuwatafute wale wenye uwezo wa kuviendeleza. Kwa hivyo huo ni mkakati wa kwanza, kwamba viwanda ambavyo tumebinafsisha tunajua kwamba tayari vyenyewe vina miundo mbinu yote, ni kiasi cha kufunga mashine na kuanza uzalishaji, vipo tayari. Kwa hiyo hao ambao hawakuviendeleza tunavirudisha na kuwapatia wawekezaji wengine waweze kuviendeleza. Huo ni mpango wa kwanza. Lakini kuna mpango wa pili wa kufanya uhamasishaji wa uzalishaji viwandani kupitia maeneo maalum ya uwekezaji. Kwa hivyo tunalolifanya sasa hivi kutumia taasisi yetu ya EPZA ni kuendelea kuhamasisha tupate maeneo ya kutosha ili kusudi mtu yeyote anayetaka kuwekeza kiwanda, awe wa ndani awe wa nje, apate mahala ambapo tayari pameandaliwa, kuna miundombinu ya msingi, aweze kuleta kiwanda. Kwa hivyo huo ni mkakati mwingine ambao tunahakikisha kwamba tukiusimamia tunaweza kuleta viwanda vingi ndani ya nchi pamoja na kujenga uchumi wetu. Lakini la tatu ni viwanda vidogo, kwa sababu mara nyingi watu tunaposikia viwanda tunatarajia kupata viwanda vikubwa vikubwa tu, lakini kiwanda hata cha kuajiri watu watano sita ni kiwanda. Tunateremka chini sasa, ngazi za wilaya na ngazi za vijiji. Umeme sasa hivi umeshafika vijijini. Kwa hiyo tunajitahidi sana kutumia huu umeme ambao umefika vijijini, mazao yale ya msingi yanayozalishwa katika vijiji, tunahamasisha watu waweze kuanzisha kufungua viwanda vidogo vidogo vya kuongeza thamani, iwe ni korosho, iwe ni mboga mboga, iwe ni nyanya, iwe ni mafuta ya alizeti, katika ngazi za vijiji waweze kuanza uzalishaji mdogo mdogo, na baadaye tuhamasishe waweze kukua na kuwa wawekezaji wakubwa.
Kwa mujibu wa taarifa ya uwekezaji iliyotolewa na Shirika la Umoja wa Mataifa la Viwanda na Biashara Duniani ya mwaka 2015, Tanzania inaongoza Afrika Mashariki kwa kuvutia uwekezaji. Ilipata dola za Marekani bilioni 2.142 sawa na asilimia 31.5 ya uwekezaji wote katika jumuiya yetu. Hata hivyo, katika kipindi cha miaka 10, sekta ya viwanda imeendelea kukua kwa kasi nzuri ya kutia moyo. Viwanda vikubwa, vya kati na vidogo vimeongezeka kutoka 11,544 mwaka 2005 hadi 51,224 mwaka 2015. Kati ya mwaka 2005 na 2014, miradi 751 imepewa leseni za kudumu na BRELA ya kuanzisha viwanda. Mchango wa sekta ya viwanda katika pato la taifa umepanda na kufikia asilimia 7.3 mwaka 2014 kutoka asilimia 6.8 mwaka 2005. Mchango wa viwanda kwenye mauzo ya nje umeongezeka kutoka asilimia 9.3 mwaka 2005 hadi asilimia 23.3 mwaka 2014. Inatarajiwa kutakuwa na ukuaji mkubwa wa viwanda katika mpango wa pili wa maendeleo wa miaka 5 kutokana na misingi imara katika mpango wa kwanza. Viwanda vingi hapa nchini vimekuwa na mkakati madhubuti wa kuhakikisha vinafanya vizuri kwa kuzalisha bidhaa bora na hivyo kuchangia katika uchumi wa nchi hii. Basi ni wajibu wa serikali na sekta binafsi kuhakikisha kuwa inafikisha Tanzania kuwa nchi ya viwanda ifikapo mwaka 2025. Na sasa ni wasaa wa kuangalia masoko ya hisa, masoko ya mitaji pamoja na fedha za kigeni katika jiji la Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Je, tunaposema soko la hisa tunamaanisha nini?
Soko la hisa la Dar es Salaam ni kwa maana ya soko, ni soko kama soko jingine lolote, isipokuwa bidhaa ambazo zinauzwa katika soko ni hisa pamoja na hati fungani angalau kwa sasa hivi, na tuna idadi ya kampuni ambazo zimeorodheshwa 21 pamoja na hati fungani nyingi kidogo, kwa sababu nyingi ni za serikali, lakini vile vile tuna hati fungani za makampuni binafsi. Kwa upande wa hizi kampuni ambazo zimeorodheshwa, ukubwa wa hizo kampuni katika soko sasa hivi ni kama shilingi trilioni 23.6, na kati ya hizo kuna kampuni za ndani ambazo ziko 14 zikiwa na ukubwa wa mtaji wa shilingi kama trilioni 10, na kampuni 7 ni za nje, kwa maana zimeorodheshwa katika masoko mengine kama Nairobi pamoja na London, lakini vile vile zimeorodheshwa katika soko letu zikiwa na ukubwa wa kama trilioni 13.6.
Ukiangalia katika kipindi hiki cha kama miaka miwili, soko limekuwa karibu zaidi ya mara mbili kwa maana ya ukuaji wa mtaji. Lakini vile vile kwa tunaita turnover kwa maana ya miamala ya soko vile vile imekuwa zaidi ya karibu mara 8 hadi 10, kwa sababu siku za nyuma mauzo kwa mwaka yalikuwa kama shilingi bilioni 50, lakini sasa hivi kama nilivyosema awali tumefikia karibu bilioni 400 kwa mwaka. Kwa hiyo hilo ni ongezeko la zaidi ya mara 8 hivi. Kwa hivyo viashiria vyote vinaonyesha ni jinsi gani ambavyo soko limekuwa katika kipindi hiki cha kama miaka miwili.
Tukitizama kipengele cha teknolojia ulimwenguni leo, tunaangalia ukuaji wa teknolojia ya mawasiliano inavyochangia kukua kwa biashara ulimwenguni. Teknolojia imekuwa kwa kasi, hivyo kurahisisha utendaji wa kazi mbalimbali katika maisha yetu ya kila siku, hivyo kuchochea maendeleo ya jamii kwa kasi sana. Leo katika teknolojia ulimwenguni, tutaangazia teknolojia ya mawasiliano inavyochochea ukuaji wa biashara mbalimbali duniani. Tangu teknolojia ya mawasiliano ishike hatamu kama njia ya kutangaza na kutafuta masoko ya bidhaa mbalimbali nchini Tanzania na imepokelewa kwa mikono miwili, huku watu wakitengeneza pesa kutokana na kukua kwa teknolojia ya mawasiliano. Kwa mujibu wa takwimu za Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania mwaka 2005, watu waliokuwa wanamiliki laini za simu walikuwa 2,963,737 ukilinganisha na mwaka 2015 ambapo idadi imeongezeka mpaka watu 35,920,090. Vilevile watumiaji wa internet walikuwa 1,013,104 mwaka 2005 na kufikia mwaka 2015 idadi hiyo imeongezeka kwa kasi mpaka watumiaji 16,735,701. Hii yote ni ishara nzuri kuwa teknolojia ya mawasiliano nchini Tanzania imekuwa kwa kasi ukilinganisha na nchi za Kenya pamoja na Uganda. Kutokana na matumizi ya teknolojia ya mawasiliano hasa ya matumizi ya simu za mkononi, imesaidia kukuza fursa za biashara katika sekta mbalimbali na kupunguza matukio ya wizi wa pesa kwa kuanzisha huduma za kibenki kupitia simu kama vile M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money na nyinginezo nyingi. Vilevile mfumo huu umerahisisha huduma mbalimbali kama vile kulipia huduma mbalimbali zinazotolewa na kampuni za ndani na nje ya nchi, kupokea au kutuma pesa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine, hivyo kusaidia kupunguza misururu ya watu katika benki. Vilevile vituo vya mawasiliano ya redio kutoka mwaka 2005 zilikuwepo redio 36 na kuongezeka mpaka redio 118 mwaka 2015, na vituo vya television vimeongezeka kutoka television 11 mpaka 26 mwaka 2015 kwa mujibu wa takwimu za TCRA. Hivyo imeongeza fursa ya kutangaza biashara au huduma mbalimbali ziwafikie wahitaji wa huduma hizo kwa urahisi, kitendo ambacho kimechochea kuimarika kwa biashara za wajasiriamali wadogo na wakubwa nchini na hivyo kuongeza pato la taifa. Teknolojia ya mawasiliano imekuwa hasa mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Twitter, Instagram na matumizi ya blog, ambapo kila Mtanzania aliyejiunga katika mtandao wa kijamii husika huweza kupata taarifa muhimu na kutangaza biashara yake bila ya kutumia gharama kubwa. Hivyo matumizi mazuri ya mitandao ya kijamii nchini yamechochea maendeleo ya biashara mbalimbali hasa za wajasiriamali wadogo. Teknolojia ya mawasiliano ndiyo inasadikiwa kuja kutengeneza mabilionea wajao, kwani kutokana na kasi hii watu sasa wanaweza kuagiza, kununua na kuuza chochote kwenye mtandao na kuweza kuwasiliana moja kwa moja na wateja kupitia maoni na ushauri unaotolewa na wengi kwenye mtandao hiyo. Na sasa jiulize, teknolojia ya mawasiliano imekusaidiaje kukuza biashara yako?
Mtazamaji, katika kipengele cha tano bora katika biashara na uchumi, leo jicho letu liko upande wa matajiri watano duniani. Jarida maarufu duniani linalofahamika kwa jina la Forbes toka nchini Marekani, mapema mwaka huu limetoa orodha ya matajiri duniani kwa mwaka 2016. Na hapa ndipo jicho lilipotanua mboni yake na kuangazia idadi ya matajiri walioingia tano bora duniani, huku nafasi ya tano ikiwa imeshikiliwa na Jeff Bezos ambaye ni mkurugenzi mkuu na mwanzilishi wa Amazon.com mwenye umri wa miaka 52, raia wa nchi ya Marekani. Utajiri wake unakadiriwa kuwa na kiasi cha dola bilioni 45.2, akiwa ni tajiri wa tatu.
Nchini Marekani, na ambapo kwa mwaka 2015 alishikilia nafasi ya 15 katika orodha ya matajiri 100 wa Forbes. Nafasi ya 4 ikiwa imeangukia kwa Carlos Slim Helu. Kwa mujibu wa Forbes, Carlos Slim Helu ni raia wa Mexico mwenye watoto 6, ameshikilia nafasi ya 4 katika orodha ya matajiri 5 duniani. Carlos anakadiriwa kumiliki utajiri wa kiasi cha dola bilioni 50 kutoka kwenye kampuni yake ya American Mobile Telecom, na alishikilia nafasi ya pili mwaka 2015 akiwa ameporomoka kwa nafasi 2 nyuma. Nafasi ya tatu imeshikiliwa na Warren Buffett mwenye umri wa miaka 85, raia wa Marekani pia. Anamiliki kampuni ya Berkshire Hathaway ambapo utajiri wake unakadiria kufikia dola bilioni 60.8, ambapo mwaka 2015 alishikilia nafasi hiyo hiyo ya tatu katika orodha ya matajiri 10 duniani iliyotolewa tena na Forbes. Wakati nafasi ya pili imekaliwa na Amancio Ortega akiwa anaishi katika mji wa La Coruna nchini Spain. Kwa sasa ana umri wa miaka 79. Utajiri wake unakadiriwa kuwa dola bilioni 67, akiwa ni mmiliki na mwanzilishi wa kampuni ya nguo ya Zara, ambapo amewekeza katika sehemu mbalimbali duniani kama vile Madrid, Barcelona nchini Hispania, London ya Uingereza pamoja na Chicago, Miami na New York huko nchini Marekani. Katika orodha ya matajiri 10 mwaka 2015 alishikilia namba 4 katika orodha hiyo na ndiye tajiri namba 1 katika bara la Ulaya. Na nafasi ya kwanza imeshikiliwa na Bill Gates mwenye umri wa miaka 60, raia wa Marekani, mwanzilishi na mmiliki wa kampuni ya Microsoft. Utajiri wake unakadiriwa kufikia kiasi cha dola bilioni 75. Kwenye orodha hii mwaka 2015 alishikilia nafasi ya kwanza, pia akiwa ni tajiri namba 1 katika upande wa teknolojia. Labda kwa dokezo tu mtazamaji, kwani wapo baadhi ya matajiri toka Afrika ambao pia wameonekana wakifanya vizuri na hata kuonekana kama miongoni mwa matajiri waliofanya vizuri katika orodha hiyo ya jarida la Forbes. Miongoni mwa matajiri hao wa Kiafrika ni Aliko Dangote mwenye umri wa miaka 58, raia wa Nigeria. Ameonekana kung'ara katika orodha hii akishikilia nafasi 51 kwenye orodha ya matajiri 100 duniani. Utajiri wake unakadiriwa kufikia dola bilioni 15.5. Ni utajiri unaotokana na kuwekeza katika uzalishaji wa saruji, sukari pamoja na unga wa chakula. Kwa mwaka 2015 alianzisha viwanda vipya vya saruji katika nchi za Cameroon, Ethiopia, Zambia na Tanzania, hivyo kumfanya aweze kuwa moja makampuni yanayozalisha saruji barani Afrika. Hayo ndio tuliokuandalia kwa wiki hii. Endelea kufuatilia Muamala ili upate kujua mambo mbalimbali yanayohusu uchumi, biashara na ujasiriamali.
Viwanda vingi hapa nchini vinafanya kila jitihada kuzalisha bidhaa bora ambazo mwisho wa siku zitashinda katika soko la ushindani. Basi ni wajibu kwa serikali pamoja na sekta binafsi kuhakikisha inafanya kila jitihada kuiweka Tanzania katika nchi ya viwanda ifikapo mwaka 2025. Basi kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea kipindi hiki cha Muamala, jina langu ni Rehema Salim nikisema usikose kuendelea kuangalia kipindi hiki cha Muamala. Asanteni.